Mungu ni magumu kupokea, hili nalo ni gumu, japo tumelipokea. Oh, lakini hata hivyo utabaki kuwa Mungu, utabaki kuwa Mungu.
Oh, ni wewe mwenyewe Mungu uliyeumba ukaruhusu watu toke mpendwa wetu. Oh Bwana, jina lako litukuzwe, libarikiwe milele milele. Twakushukuru kwa yote e Bwana. Oh.
Umekuwa mfano bora, mazuri umeyafanya, dira umetuonyesha. Oh, japo machozi yatiririka, tujikaze, tujikaze, hii ni njia ya kila moja.
Tuonane milele, tuonane bandarini kule, tuonane hey, milele, haleluya, tuonane bandarini kule.
Tuonane, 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 tuonane.
Kifo, kifo kipo, popote tulipo kipo. Tumombe Mungu atulinde. Yeah. Hakuna ajuae muda na saa ya kuondoka. Tuliobaki tujilinde, tujitakase, tujitengeneze.
Taifa linakulilia.
Magumu kupokea, japo tumelipo, utabaki kuwa, utabaki
Uliyeumba tu kuzwe libali shukuru kwa yote.
Mfano bora umetuonyesha, machozi yatiririka, jikaze.
Tuonane, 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 haleluya, tuonane,
Tuonane, tuonane, tuonane.
Kipo kuondoka, tengeneze.
Ulilia, ulilia, naomboleza, umeimaliza. Melala kama leo ongea, tutaonana, tuonana.
Miaka 13 ya moto wa uamsho. Amen. Karibu keti. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha ya baba yetu. Sisi unaotuona hapa mbele wote ni watoto wake, na tunamshukuru sana Mungu anaendelea kututia nguvu katika wakati huu tunaopitia katika kipindi hiki kigumu, lakini tunamuona Bwana kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Na tungetaka kusema kwa pamoja kwamba sisi ni watu wa madhabahuni. Baba yetu hakutupa urithi wa vitu ambavyo mnafahamu, wengine wangetamani kuona labda tuna magorofa ama vitu vya thamani, lakini baba yetu alituachia kitu kizuri sana. Baba yetu ametuachia kumpenda Mungu, kumtumikia Mungu, lakini pia kukaa madhabahuni. Huu ndio urithi mkubwa sana ambao baba yetu ametuachia, na siku zote tutamshukuru na kulitukuza jina la Bwana kwa ajili ya maisha yake. Bwana asifiwe. Naomba wanaohusika na mic tusaidieni kuwasha, kwa sababu tungependa kuimba kabla hatujasoma wasifu wa baba yetu. Bwana Yesu asifiwe tena. Wakati tukiwa wadogo kabisa, baba alikuwa anatununulia tape recorder pamoja na mikanda. Kwa hiyo James na Suma wao ndio walikuwa wakubwa, wanatutungia nyimbo Tunazirekodi kwenye zile tape recorder ambazo baba yetu anatununulia, alafu tukijirekodi wao na mama wanakuwa wako kanisani hapa, wakirudi wakati mwingine tunaziwasha, tunawafanyia show. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sisi kwetu ilikuwa ni kitu kizuri, lakini kumbe baba alikuwa anatufundisha tumsifu na kumwabudu Mungu. Na hilo ndio jambo ambalo mpaka leo tunalifanya na tunajisikia vizuri kulifanya. Baba yetu alikuwa anapenda sana tuimbe, na tunamshukuru Mungu sisi wote tuko katika huduma ya kuimba kama ambavyo yeye mwenyewe anaimba. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kuimba nyimbo mbili ambazo alikuwa akizipenda sana, lakini tumerekodi naye kwenye albamu yake ya mwisho kabisa. Kwa hiyo hizi nyimbo mbili alizipenda. Mwimbo wa kwanza unatoka kwenye Nyimbo za Uzima Tele namba 159, unaitwa Ukingoni mwa Yordani. Kwa hiyo tutaimba huo, kisha tutaimba mwimbo wa pili, alafu tutaweza kusoma wasifu. Mungu akubariki unapotusikiliza. Na kama unaufahamu unaweza kuimba pamoja na sisi. Tutamshukuru Bwana tukimsifu Mungu wakati huu Mungu anapoendelea kutupa nguvu. Ukingoni mwa Yordani, ukingoni. Tatu. Ukingoni mwa Yordani ninaangalia bara zuri ya Kanaani ninayotamani.
Za Bwana. Karibu uliandaliwa kusoma wasifu wa marehemu.
Absalom Obedi Mwalubalile. Mchungaji Mwalimu Absalom Mwalubalile alizaliwa tarehe 5 mwezi wa 7 1951 katika kijiji cha Ndala Mwakaleli, wilaya ya Busokelo, mkoani Mbeya, akiwa mtoto wa kwanza wa mchungaji Obedi Mkiteka. Kanisa alilolelewa kiroho ni TAG Ndala Assemblies of God lililochungwa na mchungaji Asajigwe Mwaisabila. Kanisa hili limezaa watumishi wengi na wametumika katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God mahali pote hapa Tanzania. Mchungaji Absalom Mwalubalile alioa mwaka 1975, alimuoa mama yetu Feda Mwantondo. Mchungaji amebahatika kuwa na watoto 7 na wajukuu 9. Jina la Bwana libarikiwe. Mchungaji Absalom Mwalubalile amekuwa mshirika wa kanisa la Tanzania Assemblies of God Kinondoni KRC tangu 1973 hadi alipoondoka na kuanza kazi ya Mungu Hananasif mwaka 2005. Tunamtukuza Bwana. Elimu. Baba alipata elimu yake ya msingi katika shule ya msingi Lugombo na kufaulu vizuri kwenda darasa la 8. Lakini alihamia Dar es Salaam ili kuendelea na masomo yake. Mwaka 73 alijiendeleza mwenyewe katika masomo yake ya sekondari na kuhitimu. Baba alijiendeleza pia katika elimu ya juu kwa kusoma diploma ya uhasibu katika chuo cha Dar es Salaam. Mchungaji alipata shahada ya kwanza mwaka 2004, shahada ya Biblia na theolojia katika chuo kikuu cha Global University cha Marekani, na alimaliza akiwa mwanafunzi bora na kupata zawadi. Pengine baadhi ya walimu wake walioko hapa wanaweza kuwa shuhuda wa hilo, akiwemo Mchungaji Malonga ambaye alimletea zawadi hiyo na kumtaka akaipokee kwa Global University. Tunamtukuza Mungu kwa hilo. Kazi. Mwaka 1979 aliajiriwa CRDB Bank na alifanya mpaka mwaka 1981. Mwaka 1982 mpaka 92 aliajiriwa katika shirika la ngozi la taifa likijulikana kwa jina la Kiingereza Tanzania Leather Authority. Lakini mwaka 1993 aliachana na masuala ya kuajiriwa na alianza kufanya biashara zake binafsi katika nchi za Afrika Mashariki na Kati. Huduma. Mchungaji Absalom Mwalubalile ni kiongozi wa sifa na ibada, mwalimu wa kwaya na mtaalamu wa kupanga sauti na miziki. Kazi aliyoifanya kwa miaka 40 akiifanya kwa weledi, kipawa cha kipekee kutoka kwa Mungu. Mchungaji Mwalubalile ni mwimbaji wa kwanza binafsi katika ukanda wetu wa Afrika Mashariki na Kati, na yeye ndiyo aliyekuwa alirekodi, mtu wa kwanza kurekodi katika waimbaji binafsi hapa Tanzania, na wengine walifuata baadaye. Mwalubalile amefanya kazi ya uimbaji na kutoa maisha yake yote katika fani hiyo bila kujisaza. Amehudumu na kuongoza ibada kanisani akianzia hapa KRC na katika mikutano midogo na mikubwa ndani na nje ya nchi na semina na makongamano. Kinondoni. Akiwa Kinondoni amefanya huduma za mwalimu mkuu wa kwaya ya Victory Singers, na amekuwa mzee wa kanisa na amekuwa katibu wa kanisa na mwalimu wa shule ya Jumapili. Ni miongoni mwa vijana waasisi walioshiriki kujenga jengo la kanisa hili mwaka 1973, akiwa kanisa hili likiwa chini ya missionary Robert Cab na missionary mchungaji Grant Ford na Michael Mhina akiwa msaidizi wake. Mchungaji Mwalubalile amekuwa akiendesha makongamano na semina za kusifu na kuabudu mpaka alipoitwa na Bwana tarehe 12 mwezi wa 12 2023.
Mchungaji Victory Singers. Mchungaji amekuwa mwalimu wa kwaya Victory Singers kuanzia mwaka 1973 mpaka mwaka 2004, miaka 31, na alitoa maisha yake kwa Victory Singers. Jasho, akili, roho yake na maisha yake yote yalikuwa kwa Victory Singers. Akizungumza anazungumza Victory Singers, akiwaza anawaza Victory Singers, akitembea anatembea Victory Singers. Kila kitu kwake alikiweka Victory Singers na maisha yake yote. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wengi walikuja kwa Yesu kwa nyimbo zake maarufu kama vile ile ya mchaka mchaka mkimbilie Yesu, na geuza macho yako kwa Yesu, na kuifanya Victory Singers kwa kwaya ya kipekee yenye nguvu hapa Tanzania na nje ya Tanzania, na kwa kwaya aina yake, na kuliweka kanisa la KRC katika wakati mzuri wakiwa na Victory Singers. Kazi yake iligusa watu mbalimbali hata nje ya bara la Afrika, huko Amerika, Ulaya, na wengi walitamani kumuona kwa macho na kumsikia. Na mwaka wa 2019 mtangazaji wa BBC London Peter Musembi alifunga safari kutoka London kuja nyumbani kwake Mwananyamala ili amuone tu na aweze kumhoji na kujua huyu ni mtu wa aina gani, mwenye kipawa cha aina gani, cha aina yake namna hii. Utukufu ni kwa Bwana. Maisha yake aliyatoa kama nilivyosema kwa Victory Singers, na wakati ukifika nyumbani kwake ungeweza kuona viti vya kukalia, kalenda za ukutani zimeandikwa Victory Singers. Aliipenda na kuipenda sana kuliko pengine watu waliomzunguka. Mchungaji Mwalubalile alishiriki pia kuanzisha kwaya ya Kinondoni Revival Choir, Kinondoni Revival Choir, baada ya kuonekana upo uhitaji wa kuwa na kwaya ya pili, uhitaji wa kuwa na kwaya ya pili kanisani kwa sababu ya safari nyingi za Victory Singers, safari za uinjilisti, safari za uinjilisti. Ukitembelea katika maktaba yake leo pale nyumbani Mwananyamala, utakuta majina ya kwanza kabisa ya waimbaji wa kwanza aliowaandikisha kwa mkono wake, waimbaji wa Kinondoni Revival Choir. Tunamtukuza Mungu kwa ajili ya kazi hiyo pia. Jina la Bwana libarikiwe. Mwaka 2004 Mchungaji Absalom Mwalubalile na mke wake Feda Mwantondo na kijana wao James walipanda kanisa katika eneo la Fuata Nyayo mjini Nairobi, na kijana wa Kikenya aitwaye John Andila alisimikwa kuwa mchungaji, na kanisa hili lina watu 600 sasa, shule ya msingi na sekondari. Tunamtukuza Mungu kwa jambo hilo. Watu wafuata Nyayo kanisa hili wametuma salamu na watakuja baada ya sisi kuzika, kwa sababu walikuwa na msiba pia. Kwa hiyo watakuja kuja kutoa salamu zao za pole kwa mama na familia. Mchungaji pia amefanya huduma nchini Burundi akiwa na kwaya ya kanisa lake, kwaya ya Cornerstone Gospel Singers, na pale alifanya huduma ya uinjilisti na alifanya huduma pia ya Ikulu ya Burundi na kuonana na Pierre Nkurunziza, na tunamtukuza Bwana kwa utumishi wake. Uongozi. Mchungaji Mwalubalile amekuwa mnyenyekevu, mvumilivu sana, mwenye bidii, mpole, mshindi, mwenye upendo mkubwa kwa Mungu na watu wanaoongoza siku zake zote za maisha yake. Hata wale wanaofanya kazi naye katika section ni mashuhuda wa jambo hilo. Ni kiongozi halisi, alionyesha kwa maneno na matendo maana halisi ya kuliishi kusudi la Mungu katika maisha yake. Yeremia 1:5. Yeye anasema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Mchungaji Absalom Mwalubalile aliliishi kusudi lake, na leo tunasherehekea kumaliza mwendo kwake kwa ushindi, akiwa amefanya yote ambayo Bwana amempa kwenye kusudi la maisha yake. Mchungaji Mwalubalile amekuwa makamu mkurugenzi katika idara ya wanafunzi na maandiko katika kanisa letu la TAG Jimbo la Mashariki mpaka Bwana anapomtwaa. Ni mwinjilisti wa kitaifa katika kanisa letu la TAG na amekuwa akihubiri ndani na nje ya nchi. Mchungaji Mwalubalile amewahi kuwa katibu wa CPCT wilaya ya Kinondoni. Mchungaji Mwalubalile amehudumu kwa huduma ya kufundisha vyuo vya Biblia, vyuo TAG, chuo cha kupanda makanisa na chuo cha uinjilisti cha Dr. K.A. Paul, TAG Hananasifu. Tarehe 1 Mei 2005 saa 10:30 jioni, Absalom Mwalubalile na mke wake Feda walianza kanisa la TAG Hananasifu. Tunamtukuza Mungu kwa kupanda kanisa hili mahala penye giza kubwa sana Hananasifu. Mchungaji Mwalubalile ndiye mchungaji wa kanisa hili toka alipoanzisha 2005 mpaka alipotwaliwa na Bwana tarehe 12 mwezi wa 12 2023. Eneo la Hananasifu wakati linaanza kanisa lilikuwa na kiza kinene cha kiroho. Nguvu za giza, udini zilitawala, na Mungu alimsukuma mchungaji na mke wake kuliona tatizo hili, na tatizo hili likawa mzigo mkubwa kwa baba yetu, na akaenda mahali pale ili kuanza. Na wapo watu wa karibu sana ambao walikuwa pamoja naye wananisikiliza siku ya leo wakimtia moyo aweze kufanya kazi ile kwa ushindi pale Hananasifu. Wachungaji, Bwana tunamtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Upo ushuhuda mkubwa wa viongozi wa serikali za mitaa, wajumbe ambao walileta pale Hananasifu kuonesha jinsi gani anga lilivyofunguka mahali pale baada ya kanisa la TAG Hananasifu kupandwa na kufanya kazi, ikiwa huu sasa ni mwaka wa 18. Tunamtukuza Bwana kwa kazi hiyo ya kulifungua anga la Hananasifu kwa ushindi mkubwa. Uandishi. Mchungaji Mwalubalile ni mwandishi wa vitabu vya kiroho. Mpaka anatwaliwa na Bwana alikuwa amekwisha andika vitabu vifuatavyo: 1. Ifahamu misingi ya sifa, ibada, kuabudu katika roho na kweli. Ifahamu misingi ya Ukristo wa uhakika. Linda afya ya roho yako. Yesu yuaja upesi, unabii wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana kwa ufafanuzi. Ibada ya moto katika madhabahu ya moto. Na kitabu kingine alicho kiandika, ama kwa lugha ya kitaalamu tunaweza tukasema alifanya makusanyo ya nyimbo, kupanga nyimbo na kuziandaa, ni kitabu cha Uzima Tele ambacho kinatumiwa na kanisa letu la Tanzania Assemblies of God. Kwa wale msiofahamu, basi leo siku ambayo tunamwaga baba yetu mpendwa, mpenzi wetu, mpenzi wa kanisa letu, tufahamu kuwa aliyeandaa na kukusanya nyimbo hizi za kitabu hiki ni huyu baba aliyelala hapa mchana wa leo. Kitabu cha Uzima Tele ni yeye. Tunamtukuza Mungu kwa kazi hii. Yeye ameacha alama kubwa katika kanisa letu la Tanzania Assemblies of God, na hakika alama hii ya Uzima Tele itakumbukwa na vizazi na vizazi na vizazi na vizazi, na hiyo itadumu hata sisi sote tutakuwa tumeondoka, lakini alama hii ya kuandaa kitabu hiki cha Uzima Tele itadumu katika kanisa letu kwa muda wote, hata pale tutakapotwaliwa na Bwana wote na kukaa na Mungu milele pale mbinguni. Tunamtukuza Mungu kwa kazi hii. Katika kitabu cha Uzima Tele pia zipo nyimbo ambazo ameandika yeye mwenyewe kwa utunzi wake na maandishi yake, kama wimbo wa Sijaona Kama Yesu, E Mungu Baba Yangu na nyingine ameziandika yeye. Kwa hiyo tunayo kumbukumbu ya kutosha katika kitabu hiki, na ninaamini zitaendelea kubaki kwenye kitabu hiki ili kusudi kuweza kutunza kazi adhimu na kazi nzuri ya baba yetu Mchungaji Absalom Mwalubalile. Familia na malezi. Mchungaji ametufundisha sisi watoto wake upendo usio kifani. Yeye alimpenda mke wake, alimpenda mke wake kweli kweli. Hata wale mashahidi walio hapa mchana wa leo, wale ambao walikuwepo miaka ya 73 na kuendelea katika kanisa hili, akiwemo baba yetu askofu mkuu, samahani, baba yetu makamu askofu aliyekuwa makamu askofu, baba yetu Rogate Swai, na washirika wale wa zamani wanalifahamu hili kwamba alimpenda mke wake sana wakati wote, na tunaona ungemuona mzee wetu Mwalubalile akiwa na mke wake wakati wote, na hata walimuita jina la utani kwamba yeye ni Kulwa na mama yetu ni Doto. Hakika huu upendo Hatujawahi kuona na kujifunza kutoka kwa mtu yeyote. Tunamtukuza Bwana kwa upendo wa namna hii. Yeye ametuachia alama ya upendo kuwa sisi tupendane na tupende familia zetu kama familia, tulinde ndoa zetu, tujali wake zetu na tutembee nao sawa sawa. Lakini ametuachia alama pia ya kupenda kazi ya Mungu kwa vitendo, kwa dhati na kwa vitendo. Shukrani. Familia inatoa shukrani za dhati kwa madaktari wa Jakaya, hospitali ya Jakaya pale Muhimbili, pia Moi Muhimbili, kwa kushughulika na baba yetu kwa hali na mali ili kuweza kuhakikisha anapata matibabu yake sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe kwa madaktari hao. Shukrani pia zinakwenda kwa kanisa letu la Tanzania Assemblies of God na uongozi mzima wa kanisa la Tanzania Assemblies of God, na kipekee sana kwa askofu wetu Masawe kwa kutukimbilia tukiwa tumelazwa pale Jakaya. Baba yetu askofu, tunakushukuru kwa maana ulitukimbilia wakati tukiwa tunahangaika na baba yetu mpaka anatuondokea. Lakini pia familia inashukuru wachungaji waliotukimbilia pale Muhimbili, lakini wengine walitukimbilia kule nyumbani. Asanteni sana. Mungu awabariki. Familia inatoa shukrani pia kwa kanisa lake na kwa washirika wa Cornerstone Worship Center. Mungu awabariki sana washirika. Mungu awabariki sana washirika. Mmemtunza baba yenu, mmemlea na mlikuwa naye sana wakati anaumwa, na wote ni mashahidi kile alichokisema siku ya Jumanne saa 2:30 usiku akitoa shukrani kwa wazee na wale viongozi mliokuja kumtembelea. Nitanukuu maneno yake. Alisema kwamba hakujua kuwa ana watu wazuri kiasi hiki. Hakujua kama ana washirika wananasifu wazuri kiasi hiki. Alisema kwamba nyinyi ni watu wa muhimu sana katika maisha yake. Alijua anawapenda. Yeye anawapenda. Alisema dakika zake za mwisho. Anawapenda Nanasifu. Anawapenda Cornerstone. Aliyosema kwa kinywa chake akiwa pale kwenye kiti chake alichokuwa anapenda kukaa. Alisema anawapenda na anasema asante kwa kumuuguza. Asante kwa kumuuguza. Lakini dakika 15 baadaye mlipotoka, yeye aliaga dunia baada ya kusema maneno yale. Ni upendo wa namna gani aliowapenda kwenu kiasi cha kuwatamkia neno la mwisho kabla hajaondoka. Mungu awabariki CWC. Mungu awabariki Cornerstone. Mungu awabariki Cornerstone. Yeye ameondoka, lakini mnaye Yesu. Mnaye Yesu aliyeshinda pale Kalvari. Haleluya. Shukrani kwa majirani wa pale Mwananyamala, shukrani kwa kanisa, shukrani pia za kipekee kwa uongozi wa Kinondoni Revival Church. Shukrani za kipekee sana. Shukrani kwa Baba Askofu Rogate Swai. Tunakushukuru sana baba kwa kutupa nafasi ya kuweza kumwaga baba yetu sehemu ambayo aliingia 73 na kushiriki ujenzi wa tope la mwanzo kabisa la mahali hapa, ndipo anapoondokea. Tunamtukuza Mungu kwa ajili hiyo. Tamaliza kwa kusema kuwa kauli ya mzee Mwalubalile ni moja aliyotuachia, nampenda Yesu kuliko vyote. Hebu tumuunge mkono tunapomsindikiza kusema wote pamoja, nampenda Yesu kuliko vyote. Naitwa James Mwalubalile, ni kijana wake wa pili. Mungu awabariki.